Nini? Amazu, una nini?
Nitakwambia kesho.
Mbona unavuma sana kama ambaye unakuwa unatolewa roho? Una nini?
Nimeota ndoto kali sana mwenzako.
Ndoto gani?
Hiyo ndoto yatisha.
Inatisha? Umeota nini? Tatizo lako wewe mke wangu, huwa unalala bila kuomba dua. Hebu tuombe dua tulale basi.
Maji.
Ndoto gani? Ah, maji ndio yako. Bismillah. Uko sawa mke wangu? Uko sawa?
Niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Tulale sasa.
Tulale. Odi mganga.
Karibu. Wewe tena. Karibu mama.
Nimekaribia mganga. Mganga, jana niliota ndoto ya kunishtua sana.
Najua umemwota mumeo akikunyonga.
Ndiyo mganga.
Huyo hakuwa mumeo, bali alikuwa babako mzazi tu.
Babangu?
Ndiyo.
Ana nini babangu?
Najua ujue kilichojificha ndani ya giza, lakini kila kitu utakiona hapa.
Sasa wanionyeshe.
Sasa utatazama katika hiki kitambaa. Hapa kila kitu utakiona.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Amina mwanangu.
Naam baba.
Nenda ukaeke huo mzigo, alafu kuna maneno nataka nije nikwambie.
Haya.
Maisha ni kujipanga na kuheshimika na kuogopea.
Wamaanisha nini baba? Sababu sijakuelewa hata kidogo.
Nilikabidhiwa mkoba na babu na mababu. Mkoba huo kwa sababu mimi sina mjukuu. Ninataka nikukabidhi wewe mwanangu.
Mkoba gani baba?
Mkoba wenyewe ndio huu mwanangu. Nataka nikukabidhi.
Baba, mkoba si ni wa uchawi huu?
Huu mkoba ndio nitakukabidhi, wataka utake nitakukabidhi huu mkoba.
Hapana baba, siwezi kuwa mshirikina.
Kama wewe hutaki huu mkoba, siku nikifariki usikaribie kwenye mazishi yangu.
Siwezi kuwa mshirikina. Mkoba baki nao.
Ah!
Ndio.
Sasa nafanyaje?
Hujui cha kufanya.
Sijui.
Cha kufanya ni kurudi kijijini kabla mambo hayajaharibika, na endapo ukichelewa utapata matatizo makubwa sana.
Sawa mganga, naenda.
Karibu.
Haya sawa, naenda mganga.
Karibu tena.
Dada Fazana basi.
Nakuja, nishamaliza.
Haya.
Choka. Ehe, alafu nimekumbuka kitu. Hivi shule bado waenda ama ushamaliza mwenzangu?
Naendelea kung'ang'ana tu.
Ah, sawa, mimi siwaona tena mambo ninavyofanywa pale nyumbani. Natamani kama hivi kwenda shule lakini siwezi tena.
Usijali lakini.
Oe, oe. Wafanya nini hapa wewe yatima?
Kaka, si nimekuja kuchota maji lakini.
Ngoja kuchota maji wakati nakuona umesimama hapa. Mama kule wasubiria maji, wewe umeendelea kujisimamisha tu hapa.
Nilikuwa nataka nijitwike.
Koi, unavyofanya si vizuri.
Hebu nisikilize wewe. Siongei na wewe mimi. Naongea na huyu hapa mchafua tabia. Sasa wewe mama kule wasubiria maji. Wewe endelea tu hapa kujisimamisha, alafu utakuja jua huko nyumbani.
Kaka. Kaka njoo nitwike.
Wataka nikutwike? Si ndio?
Mateso kila kona, shida naziona, natamani kurudi nikuone mama yangu. Mimi nateseka, nateseka sababu sina mama. Nateseka, nateseka na moyo waniuma. Mimi nateseka, nateseka sababu sina mama. Nateseka, nateseka na moyo waniuma.
Vipi bana, hebu fanya haraka twende zetu nyumbani. Si wajua tena kule nyumbani kuna lile jungu la maharage. Kakako anileta upishi wa shida kweli.
Ha? We mwanamke, mbona unachekesha wewe? Akanioa mimi ama kakuoa wewe? Washindwa kufanya haraka hapo kaenda kumpikia mmeo tu anisubiri mimi. Koma wewe.
Umesikia hapa kunijibu hivyo?
Nyinanyi amwachi ugomvi tu. Mwanzo nina bonge bonge la ubuyu nakwambia.
Aha, hebu nipe kabla hujapoa. Manake mimi ndo naitwa Mama Ubuyu.
Yaani nakwambia yule mama toka aache watoto wake wamekuwa wakiteseka mbaya sana.
Ha? Wanateswa na nini tena?
Mima, we acha tu. Yule mama siku hizi anakuwa na roho katili, roho mbaya. Mimi nahisi ni kama hajui uchungu wa uzazi.
Mwanzo huyo Koi. Huyo Koi alivyomfanya dadake jana, wallahi sikupenda.
Amefanya nini tena?
Nakwambia alimtukana matusi makubwa na kumwagia maji mbele yangu.
Anawezaje mfanya kitu kama hicho? Na venye yuko handsome vile. Sidhani kama anaweza kufanya maneno kama hayo.
Subutu. Handsome huyo vipi? Alitoa wapi huyo handsome hata? Hebu kateni haraka haraka tubebeni kuni tuende nyumbani.
Nyamazia tu. Shika. Yaani mtoto lilipumbaa kweli yani. Si mimi nakwambia nifulie nguo zangu.
Lakini mama, kwani wanifanyia hivi lakini? Kosa langu nini mama? Ama sisi vile yatima?
We mtoto ninakwambia hivi, fua hizi nguo jioni nikija mpate hizo nguo zangu zimefuliwa. Sitaki kujua mambo mengine, namaliza kitambo mimi.
Mama, najua nifanye hivyo kwa sababu sisi ni yatima, ila kumbuka, ipo siku yataisha.
Shuleni siendi, sipati mavazi na ungua, maisha mabaya, la kubaya nalia na mama.
Mama, kwani ulituacha mapema kiasi hiki wanao mama? Kwani ulituacha katika mazingira magumu kiasi hiki mama? Tulikukosea nini wanao kuondoka mapema haya mama? Na Mwenyezi Mungu, kwa nini kila siku sisi tunanyanyasika mama wanao?
Dada.
Mama.
Dada. Dada.
Mama, ameteseka wanao.
Dada, mbona hivi? Mbona hapa tena?
Kaka, nimekumbuka sana mama.
Usiseme hivyo.
Hapana kaka. Hebu angalia manyanyaso tunayopitia sisi. Kazi ngumu sisi, kupigwa sisi. Na hata shule pia hatuendi kaka. Hatupati haki kama watoto. Kwa nini lakini kaka?
Dadangu, naomba unisikilize basi. Haya yote ni maisha. Na
Hapana kaka.
haya ni maisha na yataisha ndugu yangu. Mbona sisi tunaona tu tunaishi vizuri, na hii ndio njia sahihi ambayo tunaweza pia kufanikiwa maisha yetu dada yangu.
Hapana kaka. Niache kaka. Mama.
Mimi nateseka, nateseka sababu sina mama. Nateseka, nateseka na moyo waniuma. Mimi nateseka, nateseka sababu sina mama. Nateseka.
Huyu mtoto leo ataniona, ataniona mimi sijui ni mwanga wala vipi. Namtilia sumu leo. Tafute Fatuma. Fatuma! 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 Tuma! Fatuma! Fatuma! Fatuma!
Nilikuwa nakuulizia hivi, babangu yuko wapi?
Kwani wewe ni nani?
Mimi Amina.
Amina? Kwani huyu mzee babako?
Eh, babangu.
Basi mzee tulimzika juzi juzi.
Wewe niambie ukweli ama nidanganya yeye?
Ukweli kabisa.
Mama, mama, mama. Mama. Dada. Mama.
Mateso kila kona, shida naziona, natamani kurudi nikuone mama yangu. Mimi nateseka, nateseka sababu sina mama. Nateseka, nateseka na moyo wanikuuma. Mimi nateseka, nateseka sababu sina mama. Nateseka, nateseka na moyo wanikuuma.